Katika historia ya maisha, kitu ambacho kinapendeza zaidi ni kusikia kwamba ulipotezana na mtu baada ya muda fulani, alafu ukaja kukutana naye. Sasa baada ya miaka 8 kupita, mawasiliano ya kawaida yalikuwa yakiendelea kati ya Mbosso Khan pamoja na Aslay, lakini hawakuwahi kuonana sehemu yoyote, yaani nikimaanisha kwamba hawakuwahi kukutana popote pale. Lakini siku ya jana ilikuwa ni siku ya furaha zaidi kwa Mbosso pamoja na Aslay baada ya kukutana tena baada ya kipindi kirefu sana kupita toka mwaka 2017 mpaka sasa hivi 2025. Walikuwa wakiwasiliana lakini hawakuwahi kukutana popote. Kwa bahati nzuri wamekutana tena, lakini wamekutana huku kila mmoja akiwa kwenye harakati zake za kutafuta riziki. Sasa Mbosso Khan amekuja kuonyesha kwamba alikuwa ni mwenye furaha tele baada ya kukutana na Aslay baada ya kipindi kirefu sana kupita. Kumbuka kwamba wawili hao walikuwa kwenye kundi moja la Yamoto Band na walifanya poa sana enzi hizo, wakiwa na ushirikiano wa Enoch Bella, Beka Flavour, Mbosso Khan pamoja na Aslay Isiaka, moja kati ya kundi ambalo lilikuwa likitikisa sana enzi hizo kwenye ukanda huu wa East Africa. Moja kati ya makundi ambayo yalifanya poa, nyimbo zao zilipenya popote pale, sehemu zote, kila kona ulikuwa ukipita enzi hizo, basi Yamoto Band lazima utasikia ngoma zao zikipigwa. Sasa kipindi kirefu kimepitwa, walikuwa hawajawahi kukutana, lakini siku ya jana ilikuwa ni mmoja kati ya siku nzuri sana kwao baada ya kukutana tena. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mbosso amekuja kushare picha yake yeye na Aslay, huku akionyesha kwamba akiwa ni mwenye furaha tele baada ya kukutana na rafiki yake kipenzi ambaye ni mshirika wake pia kikazi. Aliandika hivi Mbosso: "Imagine mara ya mwisho tumekutana ni mwaka 2017 na tumekuwa tukiwasiliana bila kuonana. Baada ya miaka takriban 8, jana ndo tumekutana tena, na kwa bahati mbaya kila mtu akiwa kwenye mihangaiko yake ya kwenda kutafuta riziki. Was nice to see you my legendary brother Aslay Isiaka." Hicho ndicho kitu ambacho Mbosso aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiashiria kwamba amekuwa ni mwenye furaha baada ya kukutana na ndugu yake kipenzi ambaye ilipita muda mrefu sana bila kuonana, miaka 8. Mtu ambaye ulikuwa ukifanya naye kazi pamoja, mnakutana muda wote, lakini kukaa miaka 8 bila kuonana naye zaidi ya kuwasiliana tu kwenye simu, hakika ni kitu cha furaha sana kuonana naye tena. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho Mbosso alikuja kuonyesha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii ni Dems Media na mimi ni Abdul Juma. Je, una lipi la kuongea kama maoni yako kuhusiana na jambo hili? Umewahi kupotezana na rafiki yako alafu mkawa tu mnawasiliana bila kuonana kwa kipindi cha muda mrefu, na utapokutana utakuwa kwenye hali gani? Utampa ujumbe gani baada ya kuonana naye? Hmm? Drop hapo comment yako, lakini usisahau kusubscribe, like na kushare na wana. Hii ni Dems Media, tuwe pamoja kwa wakati mwingine kwa story kama na hizi.